Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, tukiwa tupo katika mwendelezo wa mazungumzo yetu juu ya ibada ya hija, na jana tuliishia katika maandalizi ya safari. Tukasema mtu ambaye anatakiwa kwenda katika safari ya hija, yapo maandalizi ikiwemo kuaga, kuombana msamaha, kuacha matumizi. Lakini leo tutaanza rasmi kuizungumzia safari ya hija, na kama tulivyotangulia kusema, hija ambayo tutaizungumza sisi ni hija ya tamattu, hija ambayo inaanza kufanywa umra, kisha unapumzika, kisha ndio unaingia kwenye hija. Namna gani mtu anayekwenda katika safari hii anatakiwa aanze safari yake? Wako watu aina tatu katika safari hii, ambapo mwenye kuenda katika hii safari anatakiwa kufahamu au kufahamishwa au kuuliza ili ajifahamu. Mtu wa aina ya kwanza ni yule ambaye atasafiri kutoka katika mji wake, mathalan Dar es Salaam au Zanzibar au Mombasa au sehemu nyingine yoyote, moja kwa moja mpaka airport ya Jidda na baadaye kuelekea Maka kwa ajili ya ibada ya umra. Mtu wa aina ya pili ni mtu ambaye atatokea katika mji wake, atakwenda transit katika airport nyingine, kisha aunganishe ndege nyingine kuelekea Jidda kwa ajili ya safari ya kwenda Maka kufanya umra. Mtu wa aina ya tatu ni mtu ambaye atatoka katika mji wake kuelekea katika mji wa Madina kufanya ziara na baadaye kuelekea safari ya kwenda Maka kwa ajili ya umra. Hawa ndio aina tatu ya watu. Watu wote hawa maandalizi yao ni sawa sawa, lakini tofauti ni sehemu ya maandalizi. Yule ambaye atatokea Dar es Salaam moja kwa moja mpaka airport ya Jidda kwa ajili ya safari ya Maka, huyu atatakiwa maandalizi yake ayafanye katika mji wake. Yule ambaye safari yake itakuwa ni ya kutoka Dar es Salaam mathalan kuenda mpaka kwenye airport nyingine ambapo atapumzika na kubadilisha ndege kuelekea katika safari ya Jidda kwenda Maka, huyu atakuwa na khiari aanze kujiandaa huku kwenye mji wake au ajiandae pale katika airport, kwa sababu katika airport vinapatikana vyoo, zinapatikana sehemu za kufanyia maandalizi. Mtu ambaye atakuwa yeye safari yake ni ya kutoka Dar es Salaam kwenda Madina, huyu maandalizi yake yote atayafanya katika mji wa Madina. Ni maandalizi gani ambayo atayaandaa mtu huyu kwa ajili ya kufanya ibada ya umra? Jambo la kwanza, hili ni kwa wanaume tu, ni kupunguza nywele au sharubu. Yaani wewe ikiwa azma yako ni kupunguza nywele zako au sharubu zako, hili utalifanya ukiwa katika mji wako, ili ukishaondoka umeshafanya hili, kwa sababu wakati unapofanya ibada ya umra huruhusiwi kutoa sehemu ya nywele yako. Kwa hiyo kama unajijua kwamba ni mtu wa kuchezea chezea masharubu ya kushikashika nywele, na wewe ni mtu wa nywele, basi punguza nywele zako ukiwa katika mji wako. Jambo la pili ni kupunguza kucha, kukata kucha. Hili ni kwa mwanamume na kwa mwanamke. Unaweza ukapunguza ukakata kucha zako ukiwa katika mji wako kwa mtu anayesafiri moja kwa moja, au ukiwa transit pale airport kwa mtu ambaye anasafiri transit, au katika mji wa Madina kwa yule ambaye safari yake itaanzia katika mji wa Madina. Ni sunna, tulisema ziko sunna nyingi katika ibada ya umra na tukasema tutazitaja kwa awamu. Ni sunna kuoga sawa na mtu anayeoga josho kubwa, sawa na mtu anayeoga janaba au hedhi au nifasi, yani josho kubwa. Ni sunna mtu kuoga kabla hajaingia katika ibada hii. Anaweza mtu akaoga katika mji wa Dar es Salaam kwa wale ambao wanaondokea pale, au akaoga airport kwa wale ambao watabadilisha ndege. Kwa wale wa Madina ataoga akiwa katika mji wa Madina. Hii ni kwa mwanamume na kwa mwanamke. Ni sunna kutawadha ukawa na udhu, na baada ya kumaliza swali rakaa mbili za udhu. Kwa wanaoanzia safari yao Dar es Salaam kuelekea Maka, fanya katika mji wa Dar es Salaam. Kwa wale ambao wako airport, unaweza ukafanya pale airport. Kwa wale ambao wataanzia safari yao Madina, unaweza ukafanya katika mji wa Madina au katika kituo, katika mikati ya watu wa Madina ambayo inaitwa Dhul Hulaifa. Ni sunna kwa mwanamume Kujipakaa mafuta mazuri ni sunna kwa mwanamume, kujipakaa mafuta mazuri katika mwili wake, katika ndevu zake, katika kichwa chake ni sunna. Kwa wale wanaosafiri kutoka Dar es Salaam watayafanyia Dar es Salaam, airport atafanyia airport, kwa Madina atafanyia Madina. Lakini hii unatia kwenye mwili, sio katika ihramu zako. Kwa mwanamume atavaa ihram. Ihram ni shuka mbili nyeupe ambayo moja ataifunga juu ya kitovu chake mpaka chini ya magoti yake. Kuna baadhi ya watu wanafanya makosa, wanavaa zile ihram shuka mbili, halafu unakuta kitovu kiko wazi au magoti yako wazi. Uchi wa mwanamume ni baina ya juu ya kitovu na chini ya magoti. Hakikisha sehemu hizi umezistiri. Na nguo ya pili utaivaa juu, utajifunika juu kwa mwanamume. Kwa mwanamke halazimikiwi kuvaa ihram. Wale ambao wanashona nguo nyeupe wakavaa si vibaya, kwa sababu ni pambo, lakini haiwawajibikii wanawake. Na kwa wanawake hairuhusiwi kutia manukato, kwani wewe unakwenda mahali ambapo kuna watu tofauti. Kwa hiyo kwa mwanamke uruhusiwi kutia manukato. Kwa mwanamume anapokuwa amevaa ihram haruhusiwi kuvaa vazi la kushona, haruhusiwi kuvaa hata nguo ya ndani, haruhusiwi kufanya hivyo. Ni katika sunna kujisafisha. Jisafishe nywele zako za sehemu za siri. Kwa waliokuwa Dar es Salaam watajiondolea kule, kama wataka kufanya airport sawa, na waliokuwa Madina watafanya hadi ya kuwa wako katika maeneo ya Madina. Ni katika sunna kuswali rakaa mbili, tumeshazungumza. Na hairuhusiwi kuvaa viatu vya kuchomeka, yani huwezi mwanamume ukavaa mabuti. Baada ya kuwa umeshavaa ihram zako, vaa viatu ambavyo havikushonwa, viatu vya wazi kama vile kanda mbili, kama yeboyebo, vitu vya namna hiyo ndivyo vinavyotakiwa. Na mara nyingi baadhi ya kina dada wanakosea, kwa kuacha kuhirimia, kwa sababu wao wako katika hedhi, wako katika masiku yao. Mwanamke anatakiwa ahirimie hata kama yuko katika siku yake, kwa sababu kuhirimia kuna kituo maalum ambacho kinaitwa miqat. Lazima uhirimie, utie nia katika eneo hilo. Sasa ukipita sehemu ile bila ya kutia nia, utakuwa umefanya makosa, umeacha wajibu na itakubidi utoe fidia. Kwa hiyo hata kama mwanamke huko katika siku zako, kama ni kwenye ndege utatia nia kwenye ndege, na kama watu wameingia Dhulhulaifa kule Madina, wewe utabaki nje ya ule msikiti. Baada ya kujiandaa na vitu vyote hivi, utaanza safari yako. Kwa wale ambao wanakwenda moja kwa moja Maka, wao watahirimia, mikati yao itakuwa kwenye ndege. Wakati wanapita eneo la mikati wakiwa kwenye ndege, rubani wa ndege atawatangazia kuwa macho masikio yako na macho yako, ili usikie pale unapotangaziwa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuwekea hivi vituo, hizi mikati ameziweka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wa Madina wamewekewa sehemu ya Dhulhulaifa ukiwa watoka katika mji wa Madina, na watu wanaotoka maeneo ya Yaman wakawekewa kituo chao, watu wanaotoka maeneo ya Riyadh wakawekewa kituo chao, na watu mbalimbali, hadi watu wa Maka wakafanyiwa kwamba kituo chao ni pale pale katika mji wa Maka. Kwa hiyo mimi na wewe tunaosafiri kutoka katika nchi zetu, kama uko ndani ya ndege na unakwenda Maka moja kwa moja, atakutangazia rubani. Ukifika hapo utahirimia, utatia nia. Kama unatokea Madina, utakwenda kwenye msikiti ambao sehemu inaitwa Dhulhulaifa. Ukifika hapo ndipo utakapohirimia. Kuhirimia au kutia nia ni kufupi sana, ni kusema labbaik Allahumma umra, umemaliza. Hakuna maneno marefu kama ambavyo watu wanapata tabu kusema maneno ya aina mbalimbali. Baada ya kutia nia hii, baada ya kusema maneno haya labbaik Allahumma umra, baada ya hapo epuka kuzungumza mazungumzo ya aina yoyote ya kidunia. Wewe fanya talbia katika njia yako yote mpaka uishuhudie Alkaaba. Talbia ni kusema maneno haya labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Endelea kuyasema maneno haya, epuka kuzungumza mazungumzo yasiyokuwa na sababu mpaka uishuhudie Alkaaba, ndio utaacha kusema maneno haya.
Unaruhusiwa unapofika katika mji wa Maka, labda umebanwa na haja kwenda chooni hotelini kwako ukajisaidia ukatawadha upya ukaenda zako, unaruhusiwa. Kama wataka kuoga unaruhusiwa kwenda kuweka mizigo yako. Lakini wanawake, chukueni tahadhari, kwa sababu mara nyingi fungua yenu mitandio na funga, unaweza ukajikata nywele halafu ukajikuta umeharibu ibada yako hiyo ya umra. Kwa hiyo epuka kufanya vitu hivyo, hata kama unaenda usifungue mtandio, usijitoe. Na kwa mwanamke, baada ya kuhirimia usijifinike uso wako. Kama ulikuwa umevaa ninja itabidi ufungue, kama ulikuwa umevaa gloves itabidi utoe. Hii ndiyo mwanzo wa safari ya kwenda katika ibada ya umra. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufikishe salama katika safari zetu, na Allah atukubalie matendo yetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.